Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo inshallah tutajifunza adhkar au dua muhimu ambayo kwamba sote itakuwa ni yenye kutusaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia Yunus alayhi salatu wassalam mtihani ya kumezwa na samaki, na Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika Quran asema, falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Lau kama Yunus alayhi salatu wassalam asingekuwa miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaomsabih, wanaomwomba msamaha, basi lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, tungemweka katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa kwake. Allahu akbar. Ni dua gani ambayo kwamba Yunus alayhi salatu wasalam aliomba? Adhkar gani ambayo kwamba Yunus alayhi salatu wasalam alisema ambayo kwamba imemsaidia yeye kutoka katika tumbo la samaki? Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Suratul Yunus, asema wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakumbukeni Yunus alayhi salatu wassalam alipomezwa na tumbo la samaki, akawa ndani ya tumbo ya samaki, akawa ndani ya giza tatu. Giza la kwanza ni tumbo ya samaki, giza ya pili alikuwa baharini, giza ya tatu usiku, akawa ndani ya tumbo la samaki. Akamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Akasema la ilaha illa anta, hakuna mola isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanak, hakika wewe umetakasika. Inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa waliojidhulumu. Hii ndio dua ambayo kwamba Yunus alayhi salatu wassalam alimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuokoa. Na Mwenyezi Mungu akasema lau kama Yunus alayhi salatu wassalam asingekuwa ni miongoni mwa wanaomsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angembakisha katika tumbo la samaki. Wakasema wanazuoni ya kwamba adhkar au dua kama hii, mtu anapoomba dua kupitia adhkar kama hii, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia adhkar kama hii, basi dua yake ni yenye kukubalika. Ahibat alkiram, tutumieni dua kama hii, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuepusha na balaa ambazo kwamba tunazipitia katika maisha yetu. Alimuokoa Yunus alayhi salatu wassalam katika tumbo la samaki kwa kusema maneno haya, na sisi atatuokoa na balaa za dunia, atatuepusha na balaa za akhira, na atatuepusha na balaa ambazo kwamba sisi tukumbana nazo katika kabri, tukiwa tutaitumia vizuri dua kama hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.